Jina naitwa Patrick Nziku kutoka Mafinga, Iringa, ni mjasiriamali mdogo mdogo, nipo sokoni jirani na soko la matunda. Kilichotokea jana, wafanyabiashara wa soko la matunda, kuna mfanyabiashara mmoja alikiona boksi aina ya zawadi. Hasa akiona kile kiboksi kimekaa muda mrefu akina mtu, akakifungua. Kukifungua na akakutana na huyo nyoka. Nyoka alikuwa na barua, shanga na karatasi za hospitalini.
Wafanyabiashara wa soko la mji wa Mafinga katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa wameshikwa na sintofahamu baada ya joka kufika sokoni hapa akiwa na shanga pamoja na barua yenye vitisho, ambapo wafanyabiashara hawa wanazungumzia namna ya joka hilo lilivyotinga katika viunga hivi vya kibiashara.
Kwa jina naitwa Christina Kihwelo, ni mfanyabiashara wa soko kuu la matunda. Kwa kweli jana ilitokea yani tukio kubwa sana ambalo hatujawahi kuona, ni maajabu sana kwa kila mmoja. Mpaka saa hizi yani kila mmoja anaogopa kuja kununua matunda na tunapewa sifa mbaya sana. Kwa mfano sisi wauza matunda tunaambiwa tunafanya biashara ya manyoka. Kwa hiyo alo inatusikitisha yani, kwa sababu kitendo kama kile hatujawahi kukiona, mtu kuweka nyoka kwenye box afu gift paper mtu over zawadi. Afu na lile joka ni likubwa, amelifunga na shanga, zile shanga amedumbukiza na hela vishilingi vina matundu. Amevidumbukiza mle na barua ziko mle tatu zinaeleza mle juu ya kifo, yani zinamsisitiza huyo mtu kifo, kwamba watu wako wawili wamejitaja na majina mle. Walikotokea hawakusema, na wakasema tunakupa siku 2 tu za kifo juu ya hilo tukio. Kwa kila mmoja yani ilimpa hamasa sana ya kushtuka. Na tumepewa sifa mbaya sana, wakasema labda ni wauza matunda au kwenye maduka, kwa hatuelewi na limetoka ni wapi hatuelewi. Alikuwa ni mkubwa, yani ana kichwa kikubwa kwa kweli. Mimi binafsi sijawahi muona nyoka kama yule, afu ana mkia mkubwa, mkia wake ni mdogo sana. Yani ni kifutu, yani sielewi yani nisemaje, yani kueleza yupoje yani. Tuseme ilivyotoka ile nyoka ndo akasema huyu nyoka alikuwa kwenye box na ile box ilidumbukizwa kwenye lambo nyeusi kubwa. Walivyoitoa ile nyoka, walivyoipiga juu ya meza, wakairushia chini. Walivyoirushia chini ikabidi wakasema hii nyoka ilikuwa kwenye boksi, kupanda juu ya meza kulichukua ile boksi, ndo wakakuta kuna hizo shanga na karatasi zenye barua tatu, na zote karatasi ni design moja na maandishi ni mamoja. Na ndani ya lile boksi mfuniko wake nao tena una maandishi, na juu chini ya boksi lile mle ilimokalia ile nyoka mna haya mapamba, yani tuseme ni kama godoro lake la kulalia ile nyoka.
Mimi Efeso Tewele ni mfanyabiashara hapa sokoni Mafinga. Jana nimekuta hapa ndo wanachoma nyoka. Wanaichoma joka likubwa. Yaani nisikitika sana kwa hapa sokoni. Kitendo ni kibaya, na kama kuna mtu kweli aliiweka hiyo nyoka, mi kitendo kama hicho sijapendezwa nacho kwa hapa Mafinga, ni tabia mbaya sana. Yaani mpaka saa hizi watu hawaamini, simu zinapigwa. Yaani watu hawaamini kwamba ni tabia kama ni mbaya kwa wafanyabiashara wa sokoni. Kitendo kama hichi, kama kuna mteja au aliweka, mpaka saa hizi kuna hali imekuwa tofauti, watu hawana wasiwasi, hawaelewi kinachoendelea kwa hapa Mafinga.
Kwa majina anaitwa Rafaelson, ni mkazi wa Mafinga Iringa. Ya kimsingi ni kwamba siku ya jana mida ya saa 7 mchana kulikuwa kumetokea na niliona watu wanataharuki, wanakimbia, wanasogea maeneo ambayo kukawa kunakuwa na mkusanyiko ambao watu wanajikusanya. Na mimi nikajitokeza na kuelekea eneo hilo, lakini kwa baadaye nilipofika eneo lile nikakuta kuna nyoka yuko pale alishapigwa, amening'inizwa, yuko kwenye fimbo. Lakini kwa wakati huo kulikuwa na box liko pale pembeni sambamba na barua ambayo ilikuwa na ujumbe, sambamba ilikuwa na shanga baadhi yake. Na nilivyojaribu kusoma lile box likawa limeeleza maneno ambayo yanazungumzia masuala ya kifo. Na kwa upande ule watu wakawa wanajaribu kujaji kwa ni nani labda ambaye anakuwa amedirectiwa kwa labda huyo ndo muhusika kwa anadaiwa hilo deni, kwa ana uwezo wa kuja kufariki kwa hapo baadaye, kwa azirudisha hizo hela kulingana na ujumbe uliokuwa umeandikwa pale.
Nyoka ni aina kama chatu, ni mkubwa, kimo kama mkono, paja la mkono, mfupi. Ndio kilichotokea jana.
Mwenyekiti wa soko la mji wa Mafinga naye anazungumzia hali ilivyokuwa.
Naam, naitwa Azimio Lesani Tweve. Kwenye eneo langu la soko kulitokea nyoka, na huyo nyoka alikuwa kwenye boksi. Kwenye boksi kuna mtu akalitoa nyoka, akatoa akaweka kwenye boksi juu. Yule nyoka akatoka akaanza kutambaa kwenye meza za watu. Bahati nzuri waliokuwa jirani wakaamua kumuua nyoka. Baada ya kumuua huyo nyoka, kupekua kwenye boksi wakakuta kuna barua Zilizoambatana na vitu vilivyofungishwa kama shanga. Baada ya kuvisoma hizo barua, nafikiri zilikuwa na ujumbe, japo ujumbe siwezi kuuzungumzia kwa sababu sijaweza kuusoma nijue ulikuwa unaeleza nini. Baada hapo basi nyoka walimuua. Walivyomuua nyoka basi kawa ni taharuki, kila mmoja anasema litakuwa lile lile, kwa nafikiri ndivyo ilivyofikia hapo.
Matukio kama haya yanatajwa kuwapa hofu wafanyabiashara na wananchi, kwani siku za nyuma katika eneo hili hili la Mafinga sokoni inadaiwa kuwa alitokea simba aliyezua patashika ya nguo kuchanika.
Kimsingi ni kwamba baadhi ya watu na hususan wateja wanapunguza imani na wafanyabiashara wa Mafinga, wanaamini ya kwamba biashara zao wanafanya kwa njia ya uchawi. Kwa hiyo watu hawataki kuendelea wanaogopa kuanza kununua bidhaa kwenye maduka yale, wakihofia kwamba wanaweza kununua kwa bidhaa zikawa ni za hatari kwa upande wa maisha yao, kwa kuwa wana imani kuwa ni za ushirikina.
Hakuna kitu zaidi, kila mmoja afanye shughuli zake za biashara. Ni mambo tu ya kizushi tu, wala hakukuwa na tatizo lolote. Ni mtu tu katokea kutaka kumtishia mtu. Zaidi watu wafanye kazi.
Kupata matukio na habari zenye uhakika, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yangu ya Oliver Moto TV.